Na Biblia inasema anatuombea, lakini Roho Mtakatifu anatuombea wakati gani? Biblia inasema hatujui jinsi ya kuomba. Sisi wanadamu hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika maudhaifu yetu tunapoomba. Bwana asifiwe. Usipoomba usitarajie Roho Mtakatifu akuombee. Roho Mtakatifu anakuombea wakati ambapo umesimama kuomba. Na Biblia inasema hata kama hatujui kuomba, hata katika madhaifu yetu, inasema Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia, kisha anatuombea. Haleluya! Biblia inasema anatuombea katika kuugua ambako sisi sauti zetu haziwezi kutumika. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba na anatuombea, lakini Roho Mtakatifu hufanya hivyo wakati mwanadamu amesimama kuomba. Usiposimama kuomba, hata kama haujui kuomba, usipochukua nafasi ya kuomba, usitarajie Roho Mtakatifu hakuombee. Roho Mtakatifu huchukua nafasi wakati wewe mwanadamu umechukua nafasi yako kama mwanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Usiposimama katika maombi hautapata msaada wa Roho Mtakatifu wa kukuombea, utakosa maombi ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema anatuombea katika sauti ya kuugua, anatuombea katika sauti ambazo sisi wenyewe hatuwezi kutamka, anatuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa jioni ya leo nauliza, ni Wakristo wangapi wamekosa hii kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya uvivu? Ni Wakristo wangapi wamekosa hii kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutojua? Tumekosa sana Roho Mtakatifu kutuombea, tumekosa sana Roho Mtakatifu kutusaidia katika maombi, tumekosa sana kukua katika maombi. Unawezaje kukua katika maombi? Utakuwa katika maombi katika shule ya Roho Mtakatifu, na shule ya Roho Mtakatifu katika maombi ni katika humo humo maombi ndio shule ya Roho Mtakatifu. Shule ya Roho Mtakatifu imo katika maombi, anatufundisha humo tunapoomba. Haleluya! Vile unaanza unaomba dakika 5, unalemewa na kuhakikishia siku ya pili utaomba dakika 7, na kuhakikishia siku nyingine utaomba dakika 10. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, anatusaidia maana hata hatujui jinsi ya kuomba sisi, lakini yeye anatuelekeza. Sasa ni wangapi katika jina la Yesu wamekosa hii shule ya Roho Mtakatifu ya maombi kwa sababu ya uvivu? Unajua haya, najua kuna watu kanisani huomba siku ya Jumapili, na hiyo siku ya Jumapili ni za zile mchungaji amesema tuombe. Nawaambia kuna watu hata hapa kuna watu wanaomba Jumapili na hiyo Jumapili. Hey, hata nikwambie kuna mahali maombi ya mchungaji peke yake hayatakusaidia. Kuna mhubiri mkubwa ako Nairobi, ni rafiki yangu sana. By the way, hata nilipokuja hapa nilienda kwake nikatoa sadaka na akaniombea. Anaitwa Harrison Ng'ang'a. Nilienda kwake, sikutaka kuja hivi hivi. Nilienda wiki kamwambia naenda Mombasa, nataka mission huko, nimekuja kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Akaniambia henda kabisa na ufanikiwe na ushinde uchawi na wachawi huko, huko nitawashinda. Kama kuna wale wako hivi wako kwa shida, Bwana asifiwe, na kazi zao ziko kwa shida. Ni rafiki yangu sana. Bwana asifiwe. Sasa akawa anasema siku moja alienda kuhubiri Eldoret. Sasa wale watu walikuwa wanategemea maombi yake sana, mpaka pamoja na mchungaji mdogo. Nyinyi wachungaji ombeni, sawa? Baba anawaombea na nyinyi ombeni.